Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Wiki hii basi, mtazamaji, tutazungumzia swala nyeti na muhimu kwelikweli la muungano. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2013. Tarehe kama leo mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar kupitia waasisi wetu tuliungana. Lakini baada ya muungano huu tumeona mambo mengi sana, ikiwa leo tunasherehekea miaka 49. Kama kawaida, mtazamaji na msikilizaji, nimemwalika Mwalimu Lwaitama, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ili tuweze kuja kuzungumza muungano, tubadilishane mawazo, mimi Mwalimu Lwaitama pamoja na wewe mtazamaji na msikilizaji. Jina langu ni Amina Chekanaye na moja kwa moja namkaribisha mwalimu katika kipindi chetu cha leo. Lakini kabla hatujaanza kipindi hiki cha muungano, mwalimu amenikumbusha hapa kuna maswali, mambo mawili matatu yanahitaji kufanyiwa ufafanuzi na kisha tutaendelea na masuala yetu ya muungano. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Nakumbuka wiki ile iliyopita kuna mtazamaji au msikilizaji wetu alikuwa ameuliza maswali, ilikuwa mengi, lakini moja nilijibu wakati ule, lakini kuna mawili ambayo yalihitajiwa kutolea ufafanuzi wakati ule. Nitafanya hivi sasa hivi kwa haraka tu. La kwanza ilikuwa ni kuhusu, je, vipindi hivi vya hoja ya Mwalimu Lwaitama huwa vinatoa ushauri mwingi na hoja zenyewe zimejaa ushauri na nini, je, ni kiwango gani ushauri ulioko ndani ya hoja kimeweza kufuatiliwa na kutekelezwa na serikali na kiwango gani haijawahi kuwa hivyo. Lakini mimi kumjibu yule nikataka kusema hivi, lengo la hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kuibua hoja ndani ya msikilizaji na mtazamaji. Lengo si haielekezi ushauri kwa serikali. Yaani serikali ina washauri wake, ina watu inaowalipa waishauri. Na kipindi hiki lengo lake ni kuelekeza hoja hii kwa wananchi kusudi waweza kutumia nafasi zao za watu wa kawaida kama mimi kushawishi na kutengeneza mazingira ya huko baadaye mawazo hayo yanayobebwa na hoja zetu yakawa yameingia kwenye sera, sio moja kwa moja, bali kupitia ushawishi wa watu wengi. Kwa hiyo kama mtu ukizungumza juu ya hoja ya kuweko ruzuku kwenye usafiri wa kila siku wa Tanzania na usafiri wa mbali lakini wa kawaida, watu wa kawaida, hoja hiyo ikiwa ni imejengeka kila mawazo kwenye wasikilizaji, wataipeleka kwa madiwani, wataipeleka kwa wabunge. Kwa hiyo lakini haitakuwa ni moja kwa moja kwamba hoja hii ilikuwa imeelekezwa kwa serikali, hapana. Yaani sisi hapa lengo letu ni kuelekeza mawazo yetu kwa wewe msikilizaji na mtazamaji, kusudi wewe mwenyewe uanze kukubali kwamba hata na wewe unaweza ukaanza kujenga hoja mbele ya watu wengine, na hoja hizi ninazotoa mimi na hizo za kwako zitakazotokana na hoja yangu mimi zikisambaa zikawa na ushawishi, hapo ndipo itatokea matokeo ya hoja ya Mwalimu Lwaitama. Kwa hiyo sio moja kwa moja. Kwa hiyo na kwa mimi sio mbunge, mimi sio diwani, mimi siwakilishi mtu, mimi natoa mawazo wangu na nayatoa kwako wewe msikilizaji na mtazamaji kama wewe. Sasa kama mmoja wao kati yenu ni mbunge au diwani akiyabeba akayatengenezea hoja ya kisera, mimi sina matatizo, lakini si lengo la kipindi hiki kujielekeza katika kushauri serikali moja kwa moja. Hii ni kuishauri serikali labda kwa kupitia watu wengine, kupitia wale wanaoangalia kipindi hiki. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana, kwa sababu hoja ya Mwalimu Lwaitama haijajielekeza kwa serikali, imejielekeza kwa wewe mwananchi wa kawaida. Na hata kama wewe uko serikalini, hata kama wewe ni waziri, hata kama wewe ni nani, tunakulenga wewe kama wewe. Sasa wewe ukitoka pale kwa majukumu yoyote yaliyo nayo, unaweza ukabeba hoja kati ya hizi au kaziboresha zaidi, maana sisi tunazitoa kama mwananchi tu wa kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni moja. La pili ilikuwa ni kuhusu swala la udini na tutafika wapi, na nakumbuka wiki iliyopita bunge lenyewe liliingia kwenye mtafaruku juu ya hoja ya mtu mmoja ambaye alituhumu kiongozi mkuu wa nchi kwamba yeye ndio mfadhili wa udini. Na nafikiri aliombwa atafute ushahidi au uonyeshe, maanake kama alikuwa afanyi mzaha au na yeye akasema sifanyi mzaha. Mimi nafikiri hoja ya msingi hapa ni Kwamba tujihadhari wa Tanzania katika kuchukulia hili swala la udini kirahisi rahisi hivi, sio bana? Okay. Ziko dini nyingi katika Tanzania, sio tu Wakristo na Waislamu, sio bana? Okay. Lakini dini ya Wakristo na Waislamu ndio dini kuu. Lakini pili, mchakato wa kupata uhuru Tanzania, Tanganyika wakati ule na Zanzibar wakati ule, na baadaye na kuendelea kuwa nchi, umekuwa unaelekea katika kusema hivi, nchi yetu, na alieleza Mwalimu Nyerere siku moja, sema okay, nchi yetu haina dini, ila wananchi wao wana dini zao, sio bana? Okay. Sasa hiyo kusema hivi haijamaanisha kwamba yani kama kihistoria yani labda dini fulani kwa mfano wakati wa mkoloni ni wazi kabisa Ukristo ulipendelewa na wakoloni wa Kijerumani na Kiingereza, si ulipendelewa. Kwa hiyo labda kwenye shule, kwenye kupanda ngazi kwenye taaluma hizi za kisasa hizi, uhandisi, udaktari, uhasibu, nini, vitu kama hivi, unakuta kwamba yani wengi walikuwa ni upande wa Kristo, si ndio bana? Okay. Sasa vile vile ni kwamba yani baada ya uhuru ni hatua makusudi zilitumika katika kuhakikisha kwamba tunaleta uwiano, sio bana? Na ndio maana hata na Mwalimu Nyerere, licha ya kwamba wengine wao wanamlaumu maskini, lakini alitaifisha asasi za elimu za makanisa, yani Ihungo, sijui Kahororo, shule nyingi tu, Iliboru, zote hizi zilikuwa za Kristo, sio bana? Okay. Lakini zikataifishwa kusudi watu waende kusoma pale bila kuangalia wanatoka upande gani. Kwa hiyo juhudi za kuhakikisha kwamba kuna uwiano zimefanywa. Kwa hiyo imekuwapo huko nyuma hisia kwamba Waislamu hawakupendelewa sana wakati wa ukoloni. Kwa hiyo serikali ya baada ya uhuru, na nakumbuka kutopendelewa sana kulikuwafanya Waislamu walio wengi walikuwa wamewakilishwa kwa wingi zaidi katika mapambano ya kuleta uhuru. Yani mtu anayesoma historia atagundua kwamba kwa sababu ndio walikuwa ni kama dini yao inagandamizwa zaidi wakati wa ukoloni, na ndio waliokuwa wengi ukiangalia kwenye kupigania uhuru.
Kudai uhuru.
Kwa hiyo ni jambo linaeleweka, si ndio bwana? Okay. Lakini uhuru ulipofika, wote tunafaidi uhuru, na wale waliosoma zaidi hata kama hawakushiriki kwenye kupigania uhuru ndio walifaidi zaidi, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo imekuwa ni kazi ngumu kujaribu kuwianisha hawa watu bila kumgandamiza yoyote, bila kumwambia wewe uliyetangulia urudi nyuma, si ndio bwana? Okay. Lakini kumweka mawazo huyu mtu ambaye ametangulia afikirie juu ya wenzake ambaye hajaenda mbele, si ndio bwana? Okay. Kusudi twende pamoja, si ndio? Kwa sababu umoja unaletwa na kukumbuka kwamba mwenzako ana na wewe unacho, si ndio bwana? Kwa hiyo muhimizane, msogezane kusudi muende pamoja, kwa sababu msipokwenda pamoja mtapata matatizo. Kwa hiyo hapa katikati nafikiri kwanza sera hizi za soko huria, hizi sera ambazo haziangalii juu ya kutoa huduma kwa mfano za afya, elimu kwa pamoja, zimeongeza tena mgawanyiko, si ndio? Leo hii unakuta kwamba yani serikali ina shule, lakini makanisa si yamerudishwa kwenye soko huria bwana, si umepunguza gharama za serikali. Kwa hiyo serikali haina mashule yote, ina mashule machache, lakini watu binafsi wanaruhusiwa kuna shule za kanisa Katoliki na Kiluteri, hasa Katoliki ndizo zinakwenda mbele, ndio zinashindi, watu wanashinda sana. Hiyo tayari umeshaleta tena mgawanyiko katika nchi, unanielewa? Okay? Kwa hiyo kila siku unaposikia kwamba yani shule za St. Mary yani sijui nini nini ndio wamepasi, hiyo yenyewe haina usalama ndani ya nchi, sio bwana? Okay? Na kanisa Katoliki lenyewe limewahi kueleza 2009 kwenye waraka zake ambayo zilipigwa madongo na Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, sio bwana? Unaamini kumbe wao walishaiona hiyo. Yaani kanisa Katoliki lenyewe lishaona kwamba hii haina usalama kwetu sisi, kwa sababu kesho na kesho kutwa tutaonekana sisi ndio tunamiliki kila kitu, sio bwana? Okay?